Novemba 25 mkoani Morogoro mwaka huu 2022, mafahari watatu hapa namzungumzia Twaha Kiduku, Dulla Mbabe pamoja na bondia ambaye anajipatia umaarufu siku baada ya siku, Karim Mandonga, watapanda ulingoni kupambana na mabondia kadha kadha kutoka nje ya nchi, huku bondia kipenzi cha watu kwa hivi sasa namzungumzia Karim Mandonga, yeye atapanda ulingoni kupambana na bondia wa hapa hapa nchini, namzungumzia Saidi Mbelwa. Bondia Twa Kasim Ruba au Twaha Kiduku, yeye atapanda ulingoni kuwania ubingwa ulioachwa wazi wa World Boxing Foundation, yani WBO Super Middleweight. Pambano litakuwa na raundi 10 dhidi ya bondia kutoka Argentina Damiani Bonelli. Uchambuzi wa pambano hili la bondia Twaha Kiduku na bondia huyu kutoka kwa Argentina nimekuwekea katika posti yetu hiyo iliyopita hapo, na kwa sasa nikuletea uchambuzi wa pambano kati ya bondia Abdalla Pazi wa Pazi au Dulla Mbabe dhidi ya bondia kutoka nchini Kongo, Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, namzungumzia bondia Mbiya Kanku. Nianze na Abdalla Pazi wa Pazi au Dulla Mbabe. Yeye ana umri wa miaka 29 kwa mujibu wa mtandao wa BoxRec, mtandao unaohusika kutunza rekodi mbalimbali za mabondia, lakini vile vile kutunza takwimu na mapambano mbalimbali waliocheza kwa mabondia ulimwenguni. Abdalla Shaban Paz au Abdalla Paz wa Paz au kwa sasa anafahamika kama Dulla Mbabe ameshacheza jumla ya mapambano 45. Katika hayo mapambano 45 ameshinda mapambano 31 huku 27 akishinda kwa KO. Amepoteza mapambano 12 huku mapambano mawili akipoteza kwa KO na kutoka sare pambano moja. Abdalla Pazi wa Pazi au Dulla Mbabe kwa Tanzania katika uzito wake wa super middle ni bondia nambari 3 nchini Tanzania kati ya mabondia 29, lakini kidunia ni bondia nambari 157 kati ya mabondia 1412. Ana nyota 2 Dulla Mbabe. Na kama nilivyokuambia, Abdalla Pazi wa Pazi au Dulla Mbabe makazi yake ni Dar es Salaam nchini Tanzania, na pambano lake la mwisho ni lile alilocheza na Amur Haji ambapo alishinda kwa KO. Ilikuwa ni raundi ya 3, alishinda katika raundi 6. Pambano hilo lilifanyika tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka 2022. Na vile vile bondia Abdalla Pazi wa Pazi au Dulla Mbabe aliweza kushinda katika pambano lingine la hivi karibuni lililofanyika mwaka 2022, ilikuwa tarehe 15 mwezi wa kwanza, alimchapa bondia Allen Mlati. Pia Dulla Mbabe, pambano ambalo wengi wanalikumbuka ni lile alilopoteza dhidi ya bondia Alex Shibangu Katompa, pambano ambalo lilifanyika mwaka 2021, ilikuwa ni tarehe 10 mwezi wa 9. Na pambano lake lingine ambalo watu wanalikumbuka ni lile alilocheza na bondia Twaha Kiduku au Twa Kasim Ruba, pambano lilifanyika tarehe 20 mwezi wa 8 mwaka 2021. Na pambano hili watu wanalikumbuka vizuri kwa sababu walikuwa wanagombania gari aina ya Crown, na Twaha Kiduku au Twa Kasim Ruba aliweza kushinda katika pambano hilo na kuondoka na Crown. Na si mara ya kwanza bondia Dulla Mbabe kucheza na Twaha Kiduku, wameshakutana mara tatu. Mara mbili bondia Twaha Kiduku akimchakaza Dulla Mbabe, huku mara moja wakitoka sare. Pambano lake lingine licha ya ile ambalo bondia Twaha Kiduku aliondoka na Clown kwa kushinda katika pambano hilo, pambano lingine Dulla Mbabe alilocheza na Twaha Kiduku ni lile lililofanyika mwaka 2020, ambapo pambano hili bondia Twaha Kiduku pia aliweza kushinda katika pambano hili. Pambano lingine alilocheza na Twaha Kiduku, namzungumzia Dulla Mbabe, ni lililofanyika mwaka 2017, ilikuwa ni tarehe 21 mwezi wa 10, ambapo pambano hili lilikuwa la kwanza kabisa kati ya watani hawa kuweza kukutana na walikwenda sare katika pambano hili ambalo lilikuwa ni raundi 10. Lakini bondia Dulla Mbabe au Abdalla Pazi wa Pazi ana rekodi ya kucheza pia na bondia Francis Cheka, pambano ambalo wengi wanasema kwamba ndilo lililomstaafisha bondia Francis Cheka, ambapo alimtandika kwa KO, yani Dulla Mbabe alimtandika kwa KO bondia Francis Cheka, pambano ambalo lilifanyika mwaka 2018, ilikuwa ni tarehe 26 mwezi wa 12, ilikuwa ni siku ya Boxing Day hiyo, ambapo pambano hili Francis Cheka alipigwa kwa KO ya raundi ya 6. Pambano ilikuwa ni raundi 12. Na bondia Dulla Mbabe ana rekodi pia ya kucheza na marehemu Thomas Mashali, na pambano ambalo moja na nilikumbuka alilocheza na Thomas Mashali, bondia Dulla Mbabe aliweza kushinda katika pambano hilo lililofanyika mwaka 2015, ilikuwa ni tarehe 15 mwezi wa 3.
katika mwaka wa 2015. Kwa hiyo ana rekodi ambazo wengi wanazikumbuka na kucheza na mabondia maarufu wengi. Hapa namzungumzia Dulla Mbabe, ni mzoefu katika ngumi nchini Tanzania. Sasa anakwenda kucheza na bondia huyo kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nitakupa rekodi mbalimbali za bondia huyu Mbiya Kanku, na nikwambie tu kiufupi, huyu ni bondia ambaye pia alishacheza na bondia Twaha Kiduku na aliweza kupoteza katika pambano hilo kwa KO. Sasa nitakupa habari hii ya bondia huyu Mbiya Kanku na kwa kucheza na bondia Twaha Kiduku katika posti zetu zijazo. Nitakupa kile ambacho amewahi kukisimulia bondia Twaha Kiduku juu ya pambano lake na bondia huyu Mbiya Kanku. Lakini kwa sasa nikupe rekodi mbalimbali za bondia Mbiya Kanku ambaye yeye ni bondia ambaye ameshacheza jumla ya mapambano 17. Katika hayo mapambano 17 ameshinda mapambano 10, huku mapambano hayo 10 yote akishinda kwa KO. Si bondia kiazi au ndizi. Amepoteza mapambano 6 huku mapambano 5 akipoteza kwa KO na kutoka sare pambano moja. Na kama nilivyokuambia alishawahi kupoteza dhidi ya bondia Twaha Kiduku, ambapo pambano hili ndio lilimweka katika rekodi mbovu kidogo. Alilocheza na Twaha Kiduku alipoteza kwa KO, na kama nilivyokuambia amepoteza mapambano 6 huku 5 akipoteza kwa KO. Lakini mapambano yake ya mwisho ya hivi karibuni ni kupambia tu alicheza na John Bopape, ambapo pambano hili pia alipoteza kwa KO. Ilikuwa ni tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka 2022. Lakini pambano lingine alilocheza mwaka 2022 ilikuwa ni tarehe 29 mwezi wa 5, alicheza na bondia Walter Ramini, ambapo yeye bondia huyu Mbiya Kanku aliweza kushinda katika pambano hilo kwa KO. Pambano lingine alilocheza ni lile alilocheza mwaka huu 2022, ilikuwa ni tarehe 26 mwezi wa 3, ambapo pia alishinda pambano hili dhidi ya bondia Kumalo. Sasa ni bondia ambaye si bondia wa mchezo chezo. Makazi yake ni huko Pretoria nchini Afrika Kusini, na mzaliwa wa Demokrasia ya Kongo, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo nazungumzia hapa. Na kama nilivyokuambia ni bondia namba 2 kutoka nchini kwao huko Kongo kati ya mabondia 15. Kidunia ni bondia nambari 256 kati ya mabondia 1506. Ana nyota 1.5 katika uzito wake huo wa super middle. Kama nilivyokuambia ni bondia namba 2 kutoka kwao Kongo kati ya mabondia 15. Sasa anakwenda kupambana na bondia Abdallah Paz wa Paz au Dulla Mbabe katika pambano ambalo litafanyika kule mkoani Morogoro tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka huu 2022. Kwa rekodi hizi, nini mtazamo wako kwa kile ambacho umekisikia hapa? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa msikilizaji, tunapatikana katika Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tafuta 1news Tz, au unaweza kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini, yani description, zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Lakini kwa sasa kama wewe ni mfanyabiashara, mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika peji zetu za Facebook, Instagram na Twitter, lakini pia katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz. Cha kufanya, tuandikie ujumbe mfupi. Kama wewe ni mfanyabiashara au mjasiriamali, tuandikie ujumbe mfupi, yani tu DM katika message katika Facebook, Instagram au Twitter. Pia utuachie mawasiliano yako, tutawasiliana na wewe na moja kwa moja kujua jinsi gani unaweza kuweka tangazo lako hapa katika YouTube channel ya 1news Tz.